Aliyekuwa mwenyekiti wa wenyeviti wa Chadema mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Unguja, ndugu Richard Kajuna amejiuzuru wadhifa wake na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
Lakini niwaambie, mtu ajiungi CCM kuja kufanya uigizaji, mtu ajiungi CCM kuja kufanya maisha, mtu anajiunga CCM kutetea wanyonge walioko nchini Tanzania. Sipendi kupima uongozi wangu kwa yale niliyovuna, bali pia napenda kupima yale niliyopanda. Kwa hiyo kupitia Chadema naona hakuna cha kupanda ila ni kupinga. Hivyo upingaji hauna maendeleo, na naamua kutafuta maendeleo ndani ya CCM.
Pamoja na kujiengua katika chama, lakini amesisitiza kuendelea katika nafasi yake ya mwenyekiti wa mtaa.
Mimi sijiuzuru wenyekiti, ila nahama chama. Na niseme kitu kimoja, serikali iliyoko madarakani ni ipi? Na nilipewa uwenyekiti kupitia tiketi ya Chadema, si ndio? Tunaelewana vizuri? Walionichagua ni wananchi wa mtaa wa Unguja, sio wana Chadema. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa mkoa wa Mwanza, Jamal Babu, amesema kutokana na utekelezwaji ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo sababu inayowafanya Watanzania wengi kuendelea kukiamini chama hicho.
Kama mambo yenyewe ndio haya, watapata tabu sana. Lakini niseme siri ya urembo mnaijua ya yote haya. Siri ya urembo wa yote haya ni pamoja na kazi nzuri inayofanywa na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Madiwani oye! Kazi nzuri mnayoiona inayoendelea kufanywa na Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Nyamagana Richard ni shahidi kwa ushirikiano wake wakati wote anapokuwa kazini, ameona hana haja ya kukaa kwingine wakati wana CCM ndio ndugu zake na ndio wanamsaidia katika majukumu yake, akaona ni bora arudi nyumbani. Mbunge oye! Lakini jemedari wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kazi yake nzuri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi leo inatupa na inatutoa kimasomaso Chama cha Mapinduzi, na kila mwananchi na kila mwanachama ameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unaona tsunami linazidi kuongezeka katika Chama cha Mapinduzi. CCM wote.
Hussein Kim, yeye ni katibu mwenezi wa CCM kata ya Mbugani, ambaye amekanusha uvumi unaoendelea katika mitandao ya kijamii ya kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinawanunua wanachama kutoka upinzani.
Kwa awamu hii ya tano tutegemee matukio kama haya mengi zaidi ya haya, na nyinyi mmekuwa mkiyashuhudia, kwa sababu ya yale ambayo yaliyokuwa yakiwakera Watanzania, yale ambayo walikuwa Watanzania hawajapatia majibu. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu mpendwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Joseph Pombe Magufuli anayajibu kwa vitendo. Wote mnaona, nyinyi ni mashuhuda, hata waliorudi leo wamekanusha kwamba hawajanunuliwa na mtu yoyote wala hawajashawishiwa na mtu yoyote, bali ni wao wameona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio ushawishi mzuri unaowafanya watu wavutike. Wenzetu hawana jipya, hawana majibu ya kero za Watanzania, hawana majibu ya kero za wanyonge. Ndio maana wenye kujitambua hawawezi kukaa upande ule wa pili, wanakuja huku kwenye majibu ya wanyonge, majibu ya watu ambao mtu anapolalamika tayari Chama cha Mapinduzi tunamfikia kwa upesi sana. Tunaposema Tanzania mpya, CCM mpya, ni kweli kwa vitendo. Kwa hiyo hakuna mpinzani anayenunuliwa hata siku moja. Haijai kutokea wala haitatokea Chama cha Mapinduzi kikanunua mtu yoyote. Kwanza sisi wenyewe tumejitosheleza, tuna wanachama wengi kuliko wenzetu. Tunawezaje kuhangaika kununua wenzetu ambao ni wachache? Haiwezekani.
Lengo na mazumuni ni kuhakikisha kwamba chama kinashinda kuanzia 2019 2020, na mategemeo yetu ni hayo. Ndio maana tunayafanya haya wanachama, baada ya kuona kazi za Chama cha Mapinduzi, tukiwa na jenerali wetu ambao ni Rais John Pombe Magufuli anayoyafanya, na sisi wa chini lazima tuige hayo kuhakikisha kwamba tunasonga mbele.
Sisi kama chama tawi la Unguja tumejipanga vizuri pamoja na wenzangu kuhakikisha tunasimamia vizuri tena kwa wepesi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nashukuru kwa sababu mwenyekiti alikuwa upande wa Chadema na leo amerudi CCM. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutashirikiana naye kwa karibu zaidi.